Sijambo Mwana Hamisi Hamadi, ulivyosema dhahiri kwamba tunakupata moja kwa moja kutoka jimbo la Nakuru, tukiwa katikati tauni hii ya Nakuru, ambapo hapa awali tumeweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili, wengi wakiwa kwamba hii ni mada ambayo pengine tumeipata kwa muda mzuri wa kuweza kuzungumzia haki za wale wafanyikazi wa nyumba, na moja kwa moja nitaweza kuzungumza na wakazi angalau wawili watatu waweze kutuambia hisia zao ni zipi kuhusiana na swala nzima la kuwapa tuseme pengine malipo mazuri na tusiwadunishe katika maisha yao. Ukianza tu na jina, weka mkazi wa Nakuru, unafikiria wasichana wakazi wa nyumba hupewa heshima kutosha, maslahi yao huzingatiwa vizuri, au ni lini lipi hasa linafaa lifanyiwe?
Kwa majina ni Rose Jenga, na inalingana kulingana na msingi wa boma. Wakiwa watu wa kanisa huwa anampa huyo msichana haki zake, lakini ukiingia kwa nyumba ambazo hao watu hawana msingi wa dini ama kanisa hawamheshimu. Na
Na pengine ungefikiria ni kaa shilingi ngapi zinafaa lipwe pia wao, ukizingatia kwamba wanakotoka kuna shida, wamekuja kutafuta hela kujikimu, ni kaa mambo yao.
ningesema wasichana wa nyumba walipwe shilingi zaidi ya 10,000, maana kazi wanaofanya kwa hiyo nyumba ni mingi, na pia wanafanya kazi ngumu, na huyo msichana anataka hata akikaa hapo mwezi moja, mwaka moja I mean, atoke hapo aende ajisaidie na aanze kujikimu maisha yake. Lakini unapata wengi wao wanakatalia 3,000. 3,000 huyo msichana mzazi nyumbani anamsubiri. Akipewa mshahara mwisho wa mwezi labda anasaidia mama 1,500, anabaki na hii ingine. Akinunua mavazi yake ndio akuwe ajirembeshe, hiyo pesa inaisha yote. Hivyo baada ya hata kama ni hiyo mwaka, huyo msichana hata hajapata chochote, ni kazi tu ya bure alikuwa ni karibu na kusaidia tu.
Na pengine pia utapata kwamba wengine wanapewa mpaka katika nyumba kwamba usiingie kule, usiingie huku, na unaona hiyo ni sura nzuri katika nyumba.
Hapana, nitasema hivyo, hiyo haifai, maana wasichana wa kazi hukandamizwa, wakiambiwa na mama ati kwamba wakiongea na mzee wake atampotosha. Lakini kama mzee wako ako na tabia kupotosha wanawake, hata huyo wa nyumba sio lazima mbali nje. Hivyo mpe freedom kidogo, ndipo sababu utaleta wewe mwenyewe kuwa mama, utajua kama kuna kasoro kati yao wawili, na asifinyiliwe hata kidogo.
Mwanahamisi, pia tutaweza kupata kwa mkazi mwingine pia tupe hisia zake ni zipi kuhusiana na swala hili nzima la wasichana kazi kupewa tuseme pengine ule kuchukuliwa kama mwanadamu mwingine yule au mfanyikazi mwingine. Kwako maoni ni yapi?
Kwa majina yangu ni Joyce Lois. Nikiangalia naona wafanyikazi wa nyumba wanachukuliwa vibaya, na huyo mtu pengine ametolewa pale kwao sababu ya shida. Unakuta mwingine ameacha hata watoto wake kwa wazazi, na ukipata vile ameenda amechukuliwa mahali ameajiliwa, anachukuliwa kama mtu mwenye ana maana. Na ningeomba tu ikiwezekana achukuliwe kama ni mtu mwenye ako na maana, sababu yeye ndiye amechukuliwa kama mwenye hiyo nyumba, sababu kazi yote imeangalia yeye. Ukikuta kama ni mama akitoka hata kazini, kwa kazini yake hataki kusaidia hule msichana kazi yeyote, kwa hivyo anakaa kama yeye ndiye mwenye nyumba. Alafu unakuta wakati mwingine anachukuliwa vibaya, sababu anaambiwa anaharibu nyumba za mwenye nyumba, but huyo mtu ana pengine hata shida yake tu ndio imemweka mahali pale.
Asante. Pengine Mwanahamisi Hamadi, vile ulivyosikia kutoka kwa wakazi wawili wa jimbo hili la Nakuru, wote wakiwa na hisia moja kwamba wafanyikazi ni wakati ambapo wanafaa waangaliwe na wapewe fursa ya kufanya yale yote ya nyumba, kwa sababu usipokuwa katika nyumba ni mfanyikazi atakayechunga familia yako nzima. Na mwingine akisema kwamba swala la kusema kwamba pengine huyu msichana ataweza kumpokonya mume kani wa tabia potofu, hata huko nje bado atasonga na atakuwa na tabia zingine zisizoeleweka.